Kimbilio, kimbilio, hakuna kama wewe. Kimbilio, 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 kimbilio. Sema kimbilio, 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 kimbilio Bwana, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio, wewe ni kimbilio letu, kimbilio, kimbilio, oh, kimbilio, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio letu ni wewe, kimbilio, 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 kimbilio Bwana, oh, mufariji, mfariji, mfariji mwema, mfariji, wewe ni mfariji Bwana, mfariji mwema Bwana. Ukimaanisha Bwana ni mfariji siku ya leo. Wewe unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, wakomboa. Hivyo kimaanisha Bwana anakomboa siku ya leo, anakomboa maisha yetu, anakomboa nafsi zetu, anakomboa huduma zetu kwa jina la Yesu. Unakomboa Bwana, unakomboa, wakomboa Bwana. Inua mikono yako ukimwabudu Bwana, anakomboa maisha yetu. Bwana unaweza, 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 wewe unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, wasafisha, wasafi. Amini Bwana anasafisha, anasafisha kila ugonjwa wote, yeye anasafisha, unasafisha Bwana, anasafisha maisha yetu Bwana, unasafisha, unasafisha, unasafisha Bwana, sema unaponya, Mungu anaponya, unaponya Bwana, unaponya, wewe unaponya, unaponya Bwana, sema unaponya Bwana, anaponya, unaponya, wewe ni mfariji. Sema fariji, hivyo kimaanisha Bwana anafariji. Wewe uliyevunjika moyo siku ya leo, Bwana ni mfariji mwema, anakufariji, Mfariji, mfariji Bwana, mfariji, mfariji. Wewe unaweza, unaweza, yaliyotushinda unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu, jina la Yesu libarikiwe. Jina, jina la nguvu, so jina la Yesu libarikiwe. Bwana, jina libariki, jina la Yesu, jina la Yesu libariki, jina hilo, jina la nguvu, jina la Yesu liinuliwe tende zote, jina la Yesu liinuliwe, jina la Yesu, jina la Yesu liinuliwe, tende jina, jina la nguvu, jina la Yesu liabudiwe. Bwana, imba jina la Bwana, jina la Yesu, jina la Yesu liabudiwe, jina hilo, jina la nguvu, jina la Yesu lisujudiwe. Tuimbe, imba ukimwamini jina la Yesu, lisujudu jina la Bwana. Anasema kwa jina lake magonjwa yanapona, kwa jina la Yesu visiwi vinapata kusikia, kwa jina la Yesu tunapata ushindi. La nguvu, oh, jina la Yesu liabudiwe. Sema, imba jina la Yesu, ita jina la Yesu Bwana, jina la Yesu liabudiwe. Hilo jina, jina la nguvu, Litukuzwe asubuhi ya leo. Mwambie tu Bwana, jina lako litukuzwe Bwana, maana yeye hafananishwi, halinganishwi na chochote. Baba, jina lako litukuzwe asubuhi ya leo, jina lako liinuliwe. Kama unaweza inua mikono yako ukimwambia Bwana, asubuhi ya leo najipeana kwako, ukanifanye kama vile wewe upendavyo. Mwambie tu Bwana, jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe katika maeneo haya kwa ibada ya leo. Mfalme, jina lako litukuzwe Bwana, jina lako lipewe sifa katika nyumba hii Bwana, katika mlima hii asubuhi ya leo tunaliinua jina lako, tunalibariki jina lako, tunalisujudu jina lako Bwana. Kwa jina lako Yesu tunapata amani, kwa jina lako Yesu magonjwa yanatoweka, kwa jina lako Yesu viwete wanatembea, kwa jina lako Yesu vipofu wanasikia, kwa jina lako watu wanainuliwa, kwa jina lako Yesu waliofungwa wanafunguliwa, kwa jina la Yesu. Nani kama wewe? Asubuhi ya leo Bwana tunaliitia jina lako. Fungua mbingu ya maeneo haya, achilia baraka zako, achilia moto wako Bwana, ukashuke maeneo haya, moto wako wa mbinguni ukalambe kila uchawi, ukalambe kila uganga katika maeneo haya. Moto wako Bwana ukateketeze kila silaha za waganga na wachawi wanaosimama kinyume na kazi yako. Asubuhi ya leo tunatangaza moto wako, tunanyunyiza damu yako katika jina la Yesu. Asante maana unasimama Bwana, unatushindania kama vile ulipigania wana wa Israeli ukawatengenezea njia kwenye bahari ya Shamu. Hata nasi asubuhi ya leo unatupigania, unafanya njia pasipo na njia kwa jina la Yesu Kristo. Ni nani kama wewe Bwana?
Umetenda makubwa.
Mungu usiyebadilika Bwana, ni nani kama wewe asubuhi ya leo Mfalme? Asante maana wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana, hakuna kama wewe asubuhi ya leo Bwana.
Umetamalaki sehemu, mahala po Bwana, tunapoadhimisha masaa haya Bwana, tunainua jina lako masaa haya, tukisema wewe unaweza
Pokea ibada hii Mfalme, pokea maabudu haya Bwana, maana yote ni yako Mfalme. Heshima na mamlaka zote tunakupa wewe, wewe Mungu uliye juu mahali palipostirika Bwana, ukatamalaki maeneo haya. Yesu ukatamalaki Bwana, ukatamalaki Mfalme. Asante maana wewe ni mwema Bwana.
Unaweza, unaweza,
Asante maana wewe ni Mungu Bwana.
unaweza, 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 Mtakatifu, unaweza.
Asante maana unatenda Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunaabudu na kuomba, kila mtu aseme amen. Pigia Bwana makofi na vikelekele tunaposifu nyimbo mbili tatu, alafu tukaweze kuleta neno kwa jina la Yesu. Wapi vikelekele ndani ya nyumba? Haleluya! Walio hai wanampigia Bwana vikelekele jamani, kwa Yesu. Wapi vikelekele, vikelekele, vikelekele Bwana, Bwana. Tunakusifu Mungu wangu, tunakusifu, wewe ni mwema. Msifu tu Bwana asubuhi ya leo.
Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Unaweza inua mikono yako ukamwambia Bwana, I surrender unto you, Lord. That God, my life I give them unto you this morning, my Father. That you are worthy to be worshipped this morning. Tunakuabudu wewe Bwana, tunakusujudu wewe Bwana, tunakuinua wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe Yesu. Hakuna kama wewe Yesu. Asante maana unaweza Bwana. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Jehova, najua leo ni siku ya kwenda kusimika ama kukuinulia madhabahu. Baba, tunaenda kuteketeza madhabahu yoyote, tunateketeza falme zozote Baba, katika jina la Yesu Kristo. Na masaa haya Mungu, tunapoenda kuleta mtumishi wako Mungu, mpaka mafuta wako Jehova, naomba Mungu ukampake mafuta Jehova, maneno atakayozungumza Bwana kwa ajili ya area hii, kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa ajili ya washirika hawa, kwa ajili ya eneo hili la Sesi Mfalme, likaende kufungua watu wako Bwana, likafungue Bwana wale wako katika vifungo, likaokoe nafsi Bwana, likafungua waliofungwa na minyororo katika jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu zako mahali hapa Bwana, achilia uwepo wako Mungu, ukatamalaki maeneo haya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, maana utatenda sasa na mapenzi yako Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo ni mambo atakuamini. Pigeni Bwana makofi mtumishi wa Mungu anapokuja Bwana kwa ajili ya neno lake Mungu.
Tuendelee kumwabudu Bwana. Endelea kumwabudu Bwana.
Safisha kabisa damu ya Yesu Thank you, Lord Jesus.
Mwambie Bwana kitu.
Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana.
Mwambie Bwana kitu.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Mwambie Bwana kitu.
Asante. Unasafisha Bwana.
Mwambie Bwana.
Thank you, Lord. Asante Yesu. Asante Bwana. Yesu.
Kalaba. Mwambie Bwana kitu. Mwambie Bwana kitu. Yeye ni wa ajabu. Yandalabasakatapolaba. Sandala. Mayandalaboseketepoyakatalaba. Makataposeketepoyakatalaba. Shandalaboseketepoyakatalabakata. Meketepokatalabasakatapolaba. Yandalaboseketepoyakatalabakata. Wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu. Hakuna kama wewe. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakuabudu, tunasema unastahili. Unastahili siku ya leo, unastahili wakati huu, unastahili kwa mkuu wako. Wewe ni wa ajabu Yesu, haulinganishwi na yoyote, haufananishwi na yoyote.
Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana.
Mfalme mwema,
Mwaminifu Baba, uweza yote, una nguvu, haushindwi.
Baba, pokea.
Pokea utukufu.
Mfalme mwema,
Mfalme mwema, mwaminifu Baba, uweza yote, una nguvu, haushindwi.
hey, Baba, hey, pokea.
Pokea utukufu.
Mfalme mwema,
Mfalme mwema, mwaminifu
hey, Bakatalaba,
Bwana, uweza yote, una nguvu, haushindwi.
hey,
Pokea utukufu.
Mfalme wa amani tunakutukuza. Mfalme wa amani tunakuinua. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo na wewe ni mwisho. Wewe ni mwanzilishi na wewe ni mkamilishaji. Tunakutukuza Bwana kwa ajili ya wakati huu. Asante Bwana kwa ajili ya maeneo haya. Asante maana Bwana ulikusudia na ukapanga sawa sawa na kalenda yako ya mbinguni, ya kwamba siku na masaa haya Bwana tutakuwa maeneo haya ya Sesi Lulubai. Bwana.
Zote Bwana, tunaziangusha zote zinazoitanishwa na maeneo haya. Tunateka nyara maeneo haya sasa, kuanzia kuta za majengo haya, tunateka nyara sakafu ya maeneo haya, tunateka nyara paa la maeneo haya, tunateka nyara anga ya maeneo haya. Tunatangaza ni madhabahu yako maeneo haya, mfalme wa amani. Roho yako Bwana ikatawale. Bwana, watu wakaingia maeneo haya wakiwa wamevunjika moyo, wakatiwe moyo. Walio Bwana sononeka, nenda kawatie nguvu mfalme. Wagonjwa wataingia maeneo haya Bwana, wakiwa wagonjwa watatoka wakiwa wamepona. Tunatangaza Bwana kibali chako maeneo haya Bwana. Asante mwana wewe mwema. Tunapomwalika Roho Mtakatifu masaa haya kazungumze nasi Bwana, tunaomba ukatuhudumie kwa njia ya kipekee, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi tunaomba na kuamini. Hebu mtu apigie Yesu makofi mazuri. Nasema makofi sio ya Yesu hayatoshi. Mpigie Yesu makofi mazuri. You can do much better than that. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Asante. Kitu kinakaribia na hicho. Unaweza ukatafuta nafasi nzuri iliyoko karibu na wewe na mkaribishe aliye karibu na wewe, mwambie karibu kwa ibada ya kwanza maeneo haya ya Cess.
Ibada ya kwanza maeneo haya ya Cess.
Salimia na mwingine na mwingine, mwambie karibu kwa ibada ya kwanza ya Cess.
Karibu kwa ibada ya kwanza ya Cess.
Kuna mtu alitukumbusha jana akaniambia hapa hapaitwi Cess. Akaniambia Cess ilikuja kwa ajili ya ile kitu ya council pale ya kukata Cess. Hapa ni Dubai. Sasa sijui ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaambiwa hapo panaitwa Dubai. Cess ni ile kwa sababu ile kitu ya Cess ilikuwa pale ya council. Sasa jina hiyo ikashika nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Namshukuru Bwana maana ni mwema. Haleluya.
Amen.
Kwanza nataka kuwashukuru kwa kufika kwenu on time. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kufika on time. Nilikuwa nafikiri hamtafika hayo masaa, lakini mmejitahidi. Wanasema the early bird catches the worm. Sijui kama unaelewa huu msemo wa Kiingereza maana yake ni nini? Kando ya mito wale wanavuta vitu viminyo vile vina wale wavuvi wanatumia kuvua samaki. Sasa wanasema asubuhi na mapema vinakuwa viko juu juu asubuhi. Sasa yule ndege ambaye anajua kurauka kabla ndege wengine, yani atapita akividondoa dondoa hivi. Kwa hivyo, kwa nini nimesema saa moja? Ninafanya hivyo prophetically kwa ajili ya kufanya huduma hii isiwe ya kuchelewa, iwe ni huduma ya kurauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Isiwe ya kuchelewa. Yaani anytime unafika hapa unakuta watumishi wako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako hapa tayari kuhudumia watu wa Mungu. Maana Mungu anaenda kuleta watu maeneo haya wenye matatizo mbalimbali na wasio na matatizo.
Amen.
Hatujaitoa wenye matatizo tu, hata wale hawana matatizo watakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuwahudumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuende kwa lile lengo haswa la siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwa lile lengo la siku ya leo. The book of First Corinthians, Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 3, mstari wake ni wa 6. Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 3, mstari wake ni wa 6. Msomaji wangu mpaka mstari wa some tu wa 6, mimi nitakupause anzia hapo. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake wa 6. Aliyepata tu yote anisomee. Okay. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 6 nasema, mimi nilipanda,
Mimi nilipanda,
Apolo akatia maji,
Apolo akatia maji,
bali mwenye kukuza ni Mungu.
Mwenye kukuza ni Mungu. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Paulo anasema mimi nilipanda, Paulo naye, Apolo naye akaja akaweka maji, lakini mwenye kukuza sio Paulo wala si Apolo, lakini ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema mimi kama Paulo siku ya leo nimekuja Lulubai kupanda, na yule atakayeweka mafuta hapa naye ataweka maji, lakini sio mimi wala atakayeacha hapa, bali atakayekuza ule mti umepandwa hapa ni mmoja, naye ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukilielewa hilo, basi kazi ya Mungu itakuwa nyepesi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kujipiga kifua kwamba mimi ndio nilipanda. Sikiza, kabla nipande, kuna mtu alipita maeneo haya akafyeka pori. Haleluya. Nasema akafyeka pori. Kuna mwingine aliumwa na manyoka akifyeka maeneo haya. Kuna mwingine aling'ang'ana akafunga kamba kwa ajili ya maeneo haya, na palipokaa kama panatulia, ndipo tukaingia na sisi tukafanya kimoja, tukapanda. Haleluya. Na tunapopanda pataendelea kuwekwa maji. Nasema pataendelea kuwekwa maji, na pakiendelea kuwekwa maji, ule mti utaanza kukua. Nasema ule mti utaanza kukua, utaanza kukua, utatoka pale chini, utakuwa, utaendelea kukua, na utafika mahali na utaanza kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaanza kuzaa. I just want to remind us when we started ministry, how we started. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiuoga uoga. Little did we know that such a time tutakuja maeneo haya na kupanda tawi maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. And this is just but a beginning. Bwana Yesu asifiwe sana. Many branches are yet to come. Bwana Yesu asifiwe sana. It's just but a beginning. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii kazi si yetu, hii kazi ina mwenyewe. Akisema leo nendeni mahali fulani, tunasema yes sir, na tunatii, tunaenda yale maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema mimi nimekuja kupanda. Siku ya leo tumekuja kupanda. Nasema siku ya leo tumekuja kupanda. Haujaelewa. Siku ya leo tumekuja kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja kupanda maeneo haya. Haleluya. Tunapanda tukiwa na uhakika wa kuvuna. Tunapanda tukiwa na uhakika. Maana neno limesema hivi, bali Mungu ndiye akuzaye.
Amen.
Hiyo inafurahisha sana. Yaani umeambiwa, umepatiwa mbegu, Mungu anakupa mbegu anakuambia nenda kapande. Na anamwambia Oliver, nenda kaeke maji. Lakini anasema wewe unapanda naweka maji, mimi Mungu anasema mimi ndo nitakuza.
Amen.
Oliver, siweke tu maji. Si wewe upande tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Si wewe upande. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema si wewe uweke maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Si umwachie mwenye kukuza akuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yako wewe ni kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa lugha nyingine inamaanisha si ufanye kile Bwana amekwambia wewe ufanye. Asifiwe sana. Akikwambia uwe asha, si ufanye uasha. Yaani ukilala unafikiria bahasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukilala unafikiria viti vimepangwa viko sawa. Ukilala unafikiria kila kitu kiko sawa. Bwana, ukiwa mtu wa vyombo, Bwana Yesu asifiwe sana. Si ufanye vile inapaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukilala unafikiria ile jackpin ile Ile jack pin kuna vile inatoa sauti wa. Yaani akili yao si wewe ufanye hiyo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndio maana ya neno hili kwamba Paulo alipanda, Apolo akaweka maji.
Yes.
Laiti tungalielewa hili, tusingejivunia makanisa.
Amen. Amen.
Maana Paulo alikuwa na lake, alafu Apolo naye alikuwa na lake, wakaanza kubishana. Nani wa Paulo? Nani wa Apolo? Nani wa Paulo? Nani wa Apolo? Sasa hawa wote kila mmoja na kazi yake. Ya kukuza si ya Paulo wala si ya Apolo. Anayekuza ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Bwana amekuita, wewe utakuwa unafagia hii madhabahu hii. Maana nahisi katika ulimwengu wa roho kuna mtu atakuwa anafagia hapa. Acha nikushangaze vile Mungu anafanya kazi. Mungu anafanya kazi kwa njia ya ajabu sana. Nataka nikwambie ukweli. Mungu anafanya kazi. Na ndio Mungu akutoe mahali akupeleke mahali. Anaangalia your service.
Amen.
Nakwambia ukweli kabisa.
Amen.
Mungu anaangalia your service. Ah, haujanielewa.
Oh yes.
Nasema Mungu anaangalia your service.
Oh yes sir.
Unaweza ukatoka Maho na mitungi ya maji na ukafungia kwa pikipiki kwa gharama zako, ukalipa bodaboda yako na ukaingia hapa ukasafisha na ukarudi zako.
Amen.
Kumbe Mungu anakuangalia na hata mtu asijue. Sio basi unataka watu wajue ufanye mzee wa kanisa. Halo. Unafanya na hata mtu ajui. Na unaingia hapa unasafisha vizuri. Unatengeneza. Hiyo ndio maana ya neno la siku ya leo.
Amen.
Kwamba tunapanda, wanaweka maji, lakini mmoja peke yake ndiye anakuza.
Amen.
Yule anayekuza akikataa kukuza, hata uweke maji na maana hakuna kazi unafanya. Hata upande ni bure, maana wa kukuza hayuko hapo. Kile cha kuangalia na cha kuzingatia ni yule anayekuza awepo.
Hallelujah.
Tuhakikishe anayekuza yuko hapa, anatembea hapa, hatoki hapa.
Amen.
Yule anayekuza naye ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Nasema ni yeye Yesu Kristo peke yake. Yaani huyo ndio tunahakikisha saa zote yuko maeneo haya. Huyo ndio tunahakikisha hapotei maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu endelea kusoma tena hapo mstari wake wa 7.
Mstari wa 7. Hivyo apandaye si kitu,
Hivyo apandaye si kitu,
wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye.
wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Anasema apandaye si kitu, hata yule anayeweka maji si kitu. Kitu ni yule anayekuza, naye ni Mungu. Huyo ndio tunamuomba asipotee, asitoke maeneo haya. Yeye ndiye anayekuza. Tunatabiria kwamba anaenda kukuza tawi hili, anaenda kulikuza viwango, anaenda kulikuza tawi hili, litaenda kuwa msaada kule juu. Nasema litatoa msaada huko, litapeleka kule Maho, maana anaenda kukuza hakatapu. Bwana ndio anafanya, yeye ndio anakuza. Endelea kusoma kidogo hapo basi. Mstari wa 8.
Mstari wa 8 unasema, basi yeye apandaye na yeye atiaye maji
Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja.
ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe
Aha. Kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe
sawa sawa na taabu yake mwenyewe.
sawa sawa na taabu yake mwenyewe, jinsi unavyojitaabisha na kazi ya Bwana. Naomba huyo jaketi hapo, njoo ukae hapo brother. Haleluya.
Amen.
Hao ndio watashikilia huduma kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema apandaye atiaye maji si kitu, lakini kila mmoja atapewa ujira wake sawa sawa na afanyavyo nini, ajitabishavyo na sawa sawa na tabia yake. Nakwambia unaweza kuona kama ni tabu unateseka, lakini utalipwa sawa sawa na bidii yako, sawa sawa na taabu yako, unavyojitaabisha kwa ajili ya ile kazi,
Hallelujah. Oh yes.
unavyojitaabisha kwa ajili ya ile kazi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unavyojitabisha wewe mwenyewe utalipwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea tena.
Mstari wa 9. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Sisi basi ni wafanyakazi. Sisi ni wafanyakazi. Sijui kama unaelewa hilo. Wewe ni mfanyakazi.
Amen.
Nasema wewe ni mfanyakazi. Pamoja na nani? Pamoja na Mungu. Endelea.
Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mstari wa 10.
Kwa kadri ya neema ya Mungu,
Kwa kadri, sikiza hapa, kwa kadri ya neema ya Mungu
kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi
niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, na alikuwa msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake.
mwenye hekima, nalikuwa msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila kitu, kila mtu aangalie jinsi
Lakini kila kitu, kila mtu aangalie jinsi
anavyojenga juu yake.
anavyojenga juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila kitu, lakini kila mtu aangalie msingi tumeweka. Msingi tumeweka. Sasa anayekuja kujenga juu ya msingi aangalie. I don't believe kutaanza kuuzwa fagio hapa, maana msingi tumeshaweka. Siamini tena kutaanza kuuzwa chumvi hapa, maana msingi umeshawekwa. Anasema kama mjenzi mkuu nimekwisha weka msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu zitakuja hapa nikute watu wananyweshwa mafuta. Halabasakaba. Sitakuta tayari kama mjenzi mkuu anasema msingi umewekwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msingi umekwisha wekwa. Kwa sababu msingi umekwisha wekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na kitu kingine tofauti. Hata hapo mnaweza mkaweka kiti. Weka hata hapo hiyo barabara sijui ni ya nini, weka. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi unaweza ukaweka. Hii ni ishara ya kukua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutafanya vitu bado baada hili neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema tumeshaweka foundation. So kila mtu awe makini anapokuja kujenga juu.
Amen.
Mtu akikuja hapa aanze kuleta doctrine zingine zingine, namwambia toka hapa kabisa. Hapa kuna msingi, foundation ina nini hivi. Tulianza na block.
Hallelujah.
Hatuwezi endelea na rafu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunaenda kudeclare vitu vizito hapa.
Hallelujah. Amen. Amen.
Vile ambavyo tuna declare hapa hata havitaji kwenda live.
Amen.
Manake hata mwenye nyumba anaweza kuogopa.
Amen.
Naenda kudeclare vitu vikubwa.
Amen.
Ninahisi kitu kikubwa sana.
Amen. Amen.
Ninahisi kwamba Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndo ninahisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Siku ya leo tumekuja maeneo haya Dubai Cess. Ni vizuri kujua hilo jina la
Dubai.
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 Dubai, si ndio? Dubai. Asante sana. Dubai. Vizuri sana kujua. Unaweza kuona ngao na dila maroho ya sesi ya sesi, maroho ya Dubai yametulia. Tunasema la piga mtene. Mko sesi hamjagusa Dubai. Bwana Yesu asifiwe sana. That's how the devil works. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukuta watumishi wakuja wakubwa wakubwa sana hapa. Na akawa na dili na maroho ya sesi. Sisi ni pale kwa council.
Yes.
Na kweli maroho ya pale yanahamishwa. Lakini Dubai amepiga base. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo ndio tunayashughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio tunayashughulikia. Ni vizuri kujua mizizi.
Amen.
Using'ang'ane kukata matawi ya miti, unakata matawi ya miti inachipua, unakata inachipua. Tafuta mizizi.
Amen.
Shughulikia mizizi.
Amen.
Leo tunashughulikia mizizi ya Dubai. Ama ni maroho ya Dubai hayo. Tunashughulikia mizizi ya Dubai. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumetaja mizizi. Eh? Haleluya.
Amen.
Namshukuru Bwana maana ni mwema.
Amen.
Na nahisi moja kwa moja tutaanza tendo lile ambalo limetuleta hapa siku ya leo.
Amen.
Siku ya leo ni kuifungua hii madhabahu ya hapa rasmi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo naomba, siku ya leo ni ya kufungua hii madhabahu ya hapa rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku ya kufungua hii madhabahu rasmi. Ningependa kila mmoja asimame. Kila mmoja asimame. Pale naomba uje nikuzungumzie kitu. Nyosha mikono yako uelekeze hapa mbele. Mfalme wa amani, Mungu mkuu, Mungu mweza, nakushukuru maana wewe ni mwema. Nakushukuru Bwana maana tumetii neno lako. Vile Paulo anasema kwamba yeye amepanda, Apolo ameweka maji, lakini yule anayekuza ni wewe Baba. Jehova, siku ya leo nasimama kwa pengo la kupanda. Napanda maeneo haya, madhabahu hii napanda. Napanda madhabahu hii. Ninaipanda madhabahu hii. Ninaipanda madhabahu hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mfalme wa amani, Mungu mkuu, Mungu mweza, wewe ambaye umekaa mahali pa juu sana, wewe ambaye umekaa mahali pa siri, wewe ambaye umekaa mahali palipo sitirika. Hey. Bwana, tunakuinulia madhabahu mpya, God's House of Marvels International. Hey, mlima wa maombi, God House of Marvels International, ambaye itaitwa mlima wa maombi, a mountain of prayer, a mountain of prayer. It shall be called a mountain of prayer. Watu watakuja hapa Bwana kukutafuta usiku na mchana, watakutafuta Bwana. Watapokuja na maombi na mahitaji yao, utaenda kusikia, utaenda kujibu, utaenda kujibu maswali yote ya wanadamu, unaenda kufanyika majibu. Yala boseke tepo yanda labo seke mayanda labo. Mayanda labo seke. Lord, masaa haya Bwana nafanya kile umetaka. Wapo watumishi wako Bwana umewaweka, umewaandaa kwa ajili ya makubwa ya maeneo haya. Umewaweka kwa ajili ya makubwa ya maeneo haya. Naomba Pastor Kaziri na familia yako mje huku mbele. Pastor Kaziri na familia yako yote waje huku mbele. Wale wengine wote turudi kwa huku. Shanda la boya kata la boseke. Bwana, Nimesimama hapa kama Paulo, lakini Bwana nilipita chini ya mikono yao. Mfalme wa amani, masaa haya ninaomba kibali na neema na mafuta yaliyo juu yangu Bwana, naomba kwao, naomba chapta mpya, sio kuanzia leo, lakini kuanzia sasa. Naomba ukavute watu kila upande watakaosimama nao, kawafute aibu, kawafute mateso, kafute kung'ang'ana, kwa jina la Yesu Kristo. Hey. Bwana nakutukuza, maana wewe ni mwema. Najua unafanya kitu kipya. Kuna kitu kipya unafanya kuanza sasa, umefanya tayari. Kawaheshimishe maeneo haya. Roho ya kukataliwa ninaifuta kwa jina la Yesu. Roho ya kujidunisha ninaifuta kwa jina la Yesu. Roho ya kudharauliwa ninaifuta kwa jina la Yesu. Wakatembea kichwa juu kwa ujasiri, wasitembee wakiinama, watembee wakiangalia mbele, watembee wakiangalia mbele, maana kuna kitu unafanya kikubwa ambacho hakijawahi onekana. Natabiria jengo hili kuwekwa stima kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ikajengwe nzuri ya kuvutia kwa jina la Yesu Kristo. Watu watakuja wanaotaka kuanza huduma watakuja benchmarking kwa jina la Yesu Kristo. Wanaenda kupanua mbele, wanapanua na nyuma, upande na upande, maeneo haya. Bwana, pokea sifa, maana unastahili. Nani katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Glory. Unaweza ukapiga tena, piga. Haleluya. Hiyo ni kitendo cha kwanza. It's no doubt again. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba sasa ninawatangaza rasmi kama mchungaji Pastor Kazere, mchungaji wa madhabahu hii. Akisaidiwa na mke wake Rosa Kazere. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Daudi wao yuko wapi? Umemwacha Daudi wapi? Kosa la jinai. Ilisemekana hakitaendelea chochote. Roho akasema kuna mmoja, because nilikuwa nafikia kuombea washirika wa kwanza. Nikaangalia sijaona mmoja. Haya, mpatie Daudi wake. Ni uhakika kitu namuita Daudi, mtaelewa. Kwa nini anaitwa Daudi? Kwa nini anaitwa Daudi? Maana mafuta ilikuwa na mpepo. Shetani ni mwongo. Kwa unaona yanaombiwa special. Hata kama wamefanana wote hizi. Kwa jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa Kwa ajili ya Daudi wao atawapigania vita. Bwana, kama vile Daudi hakuhesabika, hakuonekana, lakini ulisema yote yasimamishwe mpaka Daudi aletwe. Daudi ameletwa, yeye ndio umemwandaa. Bwana anasema kuna kitu, huyu ni praise team hatari sana. Anasema huo ni nabii wake, na sio tu hapa, atakuwa hitajika ngome yote, ataitwa kwa makongamano mpaka Nairobi, ataenda kwa mataifa. Na ndio maana shetani anataka kumweka kando. It's too late. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini na kutabiri. Amen. Hallelujah, hallelujah. Pastor Kazere na mke wake na washirika wa kwanza. Kuna mshirika wa pili nimemwona. Njoo ndugu, njoo, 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 njoo. Pigie makofi. Huyu tulimwombea wokovu hapa. Njoo simama hapa. Naomba mafuta. Hallelujah. Hallelujah. Wacha tumwombee huyu mpendwa. Mfalme wa amani, Mungu mkuu, Mungu mweza, na kushukuru mara tena kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana. Alisalimisha maisha yake kwako kwa mkutano wa Injili. Bwana yuko hapa kwa ibada ya kwanza. Wewe ndio unaivuta watu, sio sisi. Bwana, ninatangaza kibali kwake, unampeleka viwango. Haijalishi watu wanamuona vipi, lakini naona mtumishi mkubwa maeneo haya atakayesimama na mtumishi wa maeneo haya. Ninaona akimtia moyo, ninaona akisimama naye, ninaona akimpeleka maeneo, ninaona watu watauliza imewezekanaje, lakini Bwana wewe peke yako unalojibu. Asante Bwana Yehova. Kuna wengine waliokoka hawako hapa Bwana, mahali walipo Bwana tunaweka mafuta yako. Mtumishi wako Musa alipoweka mafuta, alipochagua wale viongozi, maandiko anasema aliwaita ndani ya hema kama vile tumewaita leo, lakini maandiko tunawafungua sasa. Ndio hao wanakuja tunawafungua, ndio hao wanakuja tunawafungua. Naona vijana wanakuja wakikimbia, naona wamama wanakuja wakikimbia, naona wazee wanakuja wakikimbia, naona watoto wanakuja wakikimbia. Ndio hao wanakuja, ndio hao wanakuja, ndio hao wanakuja, ndio hao wanakuja. Anza kuwaona katika ulimwengu wa roho, anza kuwaona katika ulimwengu wa roho, anza kuwaona katika ulimwengu wa roho. Ndio hao wanakuja. Shanda la bokata la bosika. Yeka tola bosika. Naomba ile mafuta. Kila mtu achukue mafuta haya. Kila mtu akishamekewa kwa mkono. Kila mtu sasa, hata hawa wako hapa mbele wote, kila mtu awekewe mafuta kwa mkono. Naanza kwanza. Tunafanya hivi sasa. Nataka vile Roho atakavyokusaidia. Utatuwekea keyboard, utatuchezea strings nzuri. Tunaenda kufungua watu kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, tukivunja kila aina ya madhabahu, tukibomoa. Ombea viti, ombea, nenda huko, nenda huko, ingia huko, gusa ule mlango, gusa ule mlango hapa, tembea kila mahali, tamka kitu, gusa hii kitu ya kuhubiria na utamke kitu. Mungu anaenda kufanya kile unafanya kinakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Gusa kitu, kila kitu kwa jina la Yesu Kristo. Tembea, tembea, tembea ukiomba, gusa na ukiomba, omba, ombea kila kitu, shika na ukiombee, kiombee sasa, ombea kila kitu, kiombee, ndio kiombee, kiguse sasa, kiguse kila kitu, maeneo hapa, gusa katika jina la Yesu, gusa kila kitu na ukiombee, gusa kila kitu na ukiombee kwa jina la Yesu Kristo.
Wowote watakaoingia kwa malango haya, Bwana kazungumze na wao. Wowote watakaoingia kwa madhabahu haya, Bwana nenda katukawe jibu. Tunatangaza kila atakayeingia maeneo haya, Bwana kamhudumie, nenda ukamhudumie, nenda ukamhudumie. Watakaoingia wakiwa wagonjwa, nenda kawaponye, nenda kawaponye, nenda kawaponye. Walioshushika moyo kawatie moyo, waliokata tamaa Bwana kawatie moyo kwa jina la Yesu. Tunatangaza maeneo ya sisi ya kwamba kitu kipya kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Wakuu wa anga wa maeneo haya tunawashughulikia kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ona basakatala baba, ona bakatala baba, zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Baba ni wewe,
Ni wewe,
Baba
ni wewe,
Yesu,
ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba ni wewe,
ni wewe,
Baba
ni wewe,
Yesu,
ni wewe, ni wewe Bwana,
kimbilio ni wewe,
ni wewe, ni wewe,
Baba
ni wewe, ni wewe Bwana.
Jua vyema Bwana,
Walijua vema Bwana, walijua vema Bwana, niko mbele zako.
oh, walijua vyema Bwana,
Walijua vema Bwana, walijua vema Bwana, tuko mbele zako.
jua maisha ya
Baba wanijua,
vyema Bwana, walijua vyema Bwana, nipo mbele zako, walijua,
Baba wanijua, walijua vema Bwana, walijua vema Bwana, walijua vema Bwana, tuko mbele zako.
walijua, walijua, anaweza,
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
Baba Yesu, Amen. Yesu aokoa,
Baba aokoa Bwana, aokoa, aokoa Bwana, aokoa, aokoa
Yesu Baba, Yesu Baba,
Bwana.
Baba abariki.
Wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana.
Baba, Baba, Yesu, Yesu, Mfalme, Baba abariki.
Wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana, wabariki,
Mfalme, Yesu, Baba, Yesu,
wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana.
Yesu. Ningependa kila mmoja omba sawasawa na vile umesikia neno, omba sawasawa na madhabahu hii. Mungu anatenda kitu kwa madhabahu haya. Nataka uombe na utamke kitu maeneo haya. Tamka maeneo haya. Kiko kitu Mungu anafanya maeneo haya. Sharabayakata porabasakata labakata. Rabosekete poyakata labashakata poyanda laboseke mayanda. Rikete posekete poyanda laboyakanta labasa. Sandala boyakata polabashakata poyakata laboseke mayanda. Katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza, tunakuinua, tunakuhimidi, tunakuabudu, tunakutukuza. Wewe ni Mungu uliye mkuu, mfalme uliyekaa mahali pa juu. Wewe unastahili, mfalme wa amani. Wewe unastahili, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Adonai, wewe ni Mungu uliye mkuu, Jehova. Ninakutukuza Bwana, ninakuinua, ninakuhimidi, maana wewe unastahili, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa masaa haya Bwana, inuliwa na uabudiwe na utukuzwe maeneo haya, mfalme wa amani. Ninakutukuza Bwana, ninakuinua. Asante kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mtu apigie Yesu makofi mazuri. Nasema mtu apigie Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Amen. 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 Nataka sasa kila mtu ajiandae vizuri. Nataka tutoe matoleo sasa. Nimemtangaza kuhani